أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة.
وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما، إلى قوله تعالى: أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما. صدق الله العظيم. Ndugu zangu watukufu Waislamu, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwafikia katika siku ya leo, siku ya Ijumaa, miongoni mwa siku bora katika Uislamu. Mkusanyiko ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko radhi nao, mkusanyiko ambao twataraji umezungukwa na malaika, mkusanyiko ambao twataraji rehma za Mwenyezi Mungu zatufinika hapa tulipo. Tumuombeni Mwenyezi Mungu na wale waliotangulia mbele za haki awafinike kwa rehma zake. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya. Wenye dhiki za maisha Mwenyezi Mungu awaondolee dhiki za maisha. Na sisi ambao tuko hai tumuombeni Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima ukifika wakati wetu wa kuondoka hapa duniani. Ukisoma Suratul Mu'minun, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwanzo wa sura amewasifu waja wake waumini, qad aflahal mu'minun, na Mwenyezi Mungu watu kama hawa akaeleza sifa zao ni kina nani. Ukisoma Suratul Ma'arij katikati, Mwenyezi Mungu amewasifu waja wake waumini na akaeleza sifa zao ni zipi. Na ukisoma Suratul Furqan, mwisho mwisho mwa Suratul Furqan, Mwenyezi Mungu amewasifu waja wake waumini aliposema wa ibadur rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna. Katika khutba ya leo ndugu zangu na zitakazofuatia, itakuwa tukizungumza sifa za hawa waumini zilizotajwa katika Suratul Furqani mwisho mwisho, tukizungumza moja baada ya nyingine. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an amewazungumza sana baadhi ya waja, Mwenyezi Mungu akasema kuwa ni waja wake. Ukisoma Mwenyezi Mungu asema wa qul liibadi yaqulu allati hi ahsan. Wa qul liibadi, amwambia Mtume waambie waja wangu. Ni kama kwamba kuna waja ni wa Mwenyezi Mungu na kuna waja wengine ambao si wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukisoma katika aya nyingine katika Suratu Zumar, Mwenyezi Mungu asema fabashshir ibadi alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wape bishara waja wangu alladhina yastami'una alqawl. Ukija katika Suratu Rahman, Mwenyezi Mungu asema wa ibadur rahmani, yani Mwenyezi Mungu ana waja maalumu. Waja hawa kila akiwazungumza huwanasibisha kuwa ni wake yeye, si wa mwingine. Wa qul liibadi yaqulu allati hi ahsan, katika Suratul Isra'i Mwenyezi Mungu asema mwaja wangu. Ukisoma katika Suratu Zumar, fabashir ibadi, ni waja wangu. Ukisoma katika Suratul Furqan, Mwenyezi Mungu asema wa ibadu rahmani, ni waja wangu. Ni kama kwamba sisi waja, Mwenyezi Mungu ametuweka makundi mawili. Kuna waja ambao ni wake yeye Mwenyezi Mungu na kuna waja ambao si wake yeye. Pamoja na kuwa sote ni waja wa Mwenyezi Mungu, lakini Mwenyezi Mungu wale anaosema wake yeye, Mwenyezi Mungu amewataja kwa njia ya tashrifu. Mwenyezi Mungu amewataja kwa njia ya kuwatukuza. Al-Imamu Saadi katika tafsiri yake alipokuwa yuieleza wa ibadu rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna, asema kwa nini Mwenyezi Mungu hakusema wa ibadullah? Mbona Mwenyezi Mungu asema wa ibadu rahman? Mwenyezi Mungu ana majina 99. Mwenyezi Mungu alikuwa ana uwezo wa kusema wa ibadullah, ana uwezo wa kusema wa ibadul muhaimin, ana uwezo wa kusema wa ibadus salam, ana uwezo wa kusema wa ibadus samad, ana uwezo wa kusema wa ibadu wa ibadu wa ibadu. Majina yote 99, katika yote Mwenyezi Mungu amechagua moja akasema wa ibadu rahmani. Mbona hakulitumia jina lingine? Al-Imamu Saadi asema ni kama kwamba Mwenyezi Mungu yuwatoa ishara ya kuwa hawa waja wa ibadu rahman Mwenyezi Mungu amesema ni wake kwa sababu tabia walizonazo ni rehma itokayo kwa Mwenyezi Mungu. Kama kwamba Mwenyezi Mungu asema mimi nimewarehemu hawa na ndiyo maana wakawa na tabia hizi nzuri. Na hapa ndugu zangu twapata kaida muhimu sana ambayo ni dharura tutoke nayo katika maisha yetu.
Tabia yoyote nzuri ulionayo wewe mwenyewe wajua hii tabia nilionayo ni nzuri, uelewe hiyo ni rehma ya Mwenyezi Mungu amekupa, si kwa sababu ya uwerevu wako. Ukijiona Mwenyezi Mungu amekujalia mkono wako ni mwepesi kuwanyoshia watu mkono, ni tabia nzuri, lakini jua kuwa na tabia hiyo ni rehma ya Mwenyezi Mungu. Ukijiona tabia yako wewe ni mpole, si mtu wa kupiga makelele, ujue tabia ya upole ni rehma wa ibadur rahman, ni rehma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa. Ukijiona tabia yako wewe ni tabia ya kupenda kusoma, ala sabili almithal, ondosha kwenye fikra ya kwamba labda mimi nina akili kali ndiyo maana nikapenda kusoma. Kuna watu akili zao ni kali kuliko wewe, lakini Mwenyezi Mungu hakuwapa kupenda kusoma. Elewa ile mimi kujaliwa kupenda kusoma ni rehma inayotoka kwa Mwenyezi Mungu. Na ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba dua mara kwa mara akisema, ya hayyu ya qayyum birahmatika astaghith wa min adhabika astajir aslih li sha'ni kullahu wala takilni ila nafsi tarfat ain. Mtume alikuwa akiomba, ya Rabbi, mimi nataka msaada kwako, usinifanye nikaitegemea nafsi yangu wakati wote. Usijenge katika mawazo kwamba unayoyafanya ni uwerevu wako. Siku yoyote ukijenga kwenye fikra kwamba unachokifanya ni uwezo wako, Mwenyezi Mungu atakutegemezea huo huo uwezo. Mwambie Mwenyezi Mungu, wala takilni ila nafsi tarfat ain, usinifanye ya Rabbi nikaitegemea hii nafsi yangu. Kwa hivyo ndugu zangu, Mwenyezi Mungu amewasifu waumini, amewasifu waja wake katika Suratul Furqan. Mwisho mwisho wa Suratul Furqan amewasifu na sifa 11. Na sifa aliyoanza nayo ni wa ibadur rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna. Mwenyezi Mungu amewasifu hii. Sifa ya pili akasema wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Sifa ya tatu walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama. Hizi ndizo sifa, basi utaendelea nazo mpaka zitafika 11. Kisha Mwenyezi Mungu atasema wenye hizi sifa 11 ulaika yujzauna alghurfa, kule peponi kuna ghorofa zimewekwa, Mwenyezi Mungu atawaingiza ndani yake. Na ndio tumependa ndugu zangu katika Ijumaa hizi ambazo kwamba zaanza leo kwenda mbele, sisi itakuwa tukizungumza sifa za hawa ibadur rahman. Na leo tutaanza na sifa ya kwanza, Mwenyezi Mungu aliposema wa ibadur rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna, waja wa Mwenyezi Mungu ni wale ambao wakitembea juu ya ardhi watembea hauna. Ni nini maana ya haun? Al-Imam Ibn Kathir katika tafsiri amesema al-haunu maana yake ni bisakinatin wa waqarin min ghairi tajabburin wala istikbar. Asema wanatembea katika ardhi bisakinatin, kwa utulivu, wa waqarin, na heshima, min ghairi tajabburin, hawatembei kwa kibri au kwa ujabari, wala istikbarin, wala hawatembei kwa kibri. Yeye ndivyo alivyofasiri haunan. Al-Imam Al-Qurtubi katika tafsiri yake ameandika asema al-haunu ni masdari ya hayyin, kisha akasema maana yake kama alivyofasiri Ibn Kathiri, akasema maana yake ni as-sakinatu wal-waqar, ni mtu kutembea katika ardhi kwa utulivu na mtu kutembea kwenye ardhi kwa heshima, mwendo ambao si wa kibri, mwendo ambao si wa kujiona, wala si mwendo wa kujikokota. Huu ndio mwendo ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewasifu waja wake.
Lakini ndugu zangu, hapa kuna swali lazima litupitie. Mwanadamu anavotembea, kuna mafungamano gani kati ya mwendo wako na tabia yako? Kila mmoja wetu mwendo wake ndio unaotoa tafsiri ya tabia yake, kwa sababu kila mmoja hutembea kulingamana na tabia yake namna ilivyo. Watu ndugu zangu hawatembei sampuli moja katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameyaumba ni hayo. Wanazuoni wasema mwanamume ana sampuli yake ya kutembea kiume, mwanamke ana sampuli yake ya kutembea kike, mgonjwa ana sampuli yake ya kutembea kigonjwa, kwa namna ambayo ukimuona kabla hujaelezwa utaelewa yule ni mgonjwa kwa sababu ya nini? Ya mwendo wake. Namna anavyotembea kabla hujaambiwa yule ni mwanamke, namna ule mwendo wake utakufahamisha kuwa yule ni mwanamke. Namna hiyo hiyo mwanamume. Namna hiyo hiyo wanasema mwizi. Mwizi anavyotembea mwendo wake ni tofauti na mtu ambaye si mwizi. Mwizi ana mwendo wake, ukimwangalia utamuona yuwatembea mwendo wa mtu mwenye wasiwasiwasi, tofauti na mtu ambaye hana matatizo na watu. Utamuona yuwatembea hana tabia ya kuangalia huku na huku, wala hana tabia ya hofu yoyote, tofauti na mtu ambaye ni mwizi. Namna hiyo hiyo wanasema mtu ambaye ana kibri, mwendo wake ana mwendo maalumu ambao akitembea nao ukimwangalia utajua yule mwendo anaotembea ni mwendo wa kujisikia. Namna hiyo hiyo mtu mwenye tawadhu, mtu ambaye kwamba ni mnyenyekevu, ana mwendo wake akitembea utajua fulani ni mutawadhi. Na ndiyo Mwenyezi Mungu alipoanza kuwasifu waja wake, kwanza ametufahamisha ya kuwa tabia za binadamu zimefungamanishwa na mwendo wanaotembea. Wa ibadu rahmani alladhina yamshuna ala al-ardhi hauna. Sasa ndugu zangu watukufu Islam, kabla hatujazungumza mwanadamu mtume alikuwa akitembea vipi, kwanza tuangalie Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam yuwazungumza nini? Je, masahaba wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam wamepokea nini kuhusu huku kutembea? Miongoni mwa hadithi walizozipokea wanazuoni, Mwenyezi Mungu awarehemu, kuhusu mwendo wa kutembea ni ile hadithi ya Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha, alipomuona bwana mmoja yuwatembea ameinamisha kichwa chini, atembea taratibu kwa kujikokota. Mama Aisha akawauliza watu, man hadha, ni nani huyu? Wakamwambia Mama Aisha, innahu min alqurai, huyu ni katika wale wanaosoma Qur'ani. Yani wanasema ni katika wale wanaosoma ilmu, ni katika wale ambao kwamba wajishughulisha na ilmu. Kwa hivyo ili aonekane kwamba yeye ni mtu wa ilmu, lazima mwendo wake atembee taratibu, kuiangalia chini, miguu iwaiburuta. Mama Aisha akamwangalia, kisha akasema, rahimallahu Umar, Mwenyezi Mungu amrehemu Umar. Wallahi laqad kana shaykha alqurai, asema Sayyidina Umar alikuwa ndiye shekhe wa wanaopenda kusoma ilmu. Walakin kana idha masha asraa, lakini Umar akitembea alikuwa haburuti miguu, alikuwa hutembea haraka haraka. Wa idha daraba aujaa, na Sayyidina Umar alikuwa ana nguvu, akikupiga utasikia uchungu. Wa idha qala asmaa, na alikuwa na sauti kubwa, akizungumza watu wote husikia. Ni kama kwamba Mama Aisha atufahamisha namna utakavyokuwa mcha Mungu. Ucha Mungu wako haimaanishi ukitembea hii miguu yako uiburute katika ardhi, utembee basi kama mtu ambaye labda yuwataka kufa, yani wafahamisha watu kwamba wewe ni mcha Mungu sana.
Ucha Mungu ndugu zangu hauthibitishwi na kuburuta miguu, hapana, kama tutakavyoona katika mwendo wa Mtume. Ucha Mungu wathibitishwa na wewe mwenyewe namna ulivyo. Waweza ukatembea kwa haraka haraka, waweza ukatembea ikawa inua miguu, na kwenye moyo wako hakuna chembe cha kibri. Na ndiyo mwisho wa maneno wa Mama Aisha asema, innaha mishyatun yubghidhuha Allah, huu ni mwendo Mwenyezi Mungu haupendi. Hii ni hadithi ya kwanza. Hadithi ya pili ni katika vita vya Uhud. Wakati Mtume amewapanga maswahaba tayari kupigana na makafiri, mmoja katika maswahaba akiitwa Abu Dujana. Abu Dujana alikuwa hakupanda farasi, yuwatembea kwenye ardhi na panga zake, lakini yuwatembea mwendo wa kujisikia, atembea mwendo wa kudunda kwa lugha ya leo, mwendo wa mtu ambaye yuwajiona. Na Mtume Muhammad yuko hapo hapo. Mtume akamwangalia anavyotembea, kisha Mtume akamwambia maswahaba hivi, innaha mishyatun yubghidhuha Allah, hii namna anavyotembea au huu mwendo anaotembea Abu Dujana, huu ni mwendo Mwenyezi Mungu yuuchukia, haupendi. Mtume akasema illa fi mithli hadha almawdhi', lakini sehemu kama hii ya vita ni sawa mtu atembee mwendo huu kuwafahamisha makafiri kwamba sisi hatuogopi kupigana, lakini kama si sehemu ya vita, Mtume asema mwendo huu Mwenyezi Mungu haupendi. Hii ni hadithi ya pili. Hadithi ya tatu ni ile iliyopokewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, bainama rajulun mimman kana qablakum yamshi fi hullatin tu'jibuhu nafsuhu lahu jummatun. Mtume asema kabla yenu kulikuwa na mtu, Mtume asema kana yamshi fi hulla, amevaa siku hiyo amevaa zile nguo zake nzuri zaidi, amependeza ajabu. Mtume asema yuwatembea tuujibuhu nafsuhu, yeye mwenyewe yuwatembea kwa kujiona, atembea kwa kujisikia. Mtume asema lahu jummatun, alikuwa ana nyele nyingi, zile nyele amezichana, zimekaa vizuri, ukimwangalia nyele zake zimependeza, ukiangalia mavazi yake yamemkaa vizuri. Mtume asema tatizo lake yuwatembea tuujibuhu nafsuhu, atembea huku yuwajiona. Mtume asema idh khasafa Allahu bihi al-ardha, ghafla Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kuuchukia ule mwendo, Mwenyezi Mungu akaipasua ardhi. Mtume asema fahuwa yatajaljalu fiha ila yaumi alqiyama, yule bwana alididimia kwenye ardhi, kisha ardhi ikarudi ikashikana. Mtume asema kuanzia siku hizo mpaka leo, mpaka kiyama, yuwaendelea kudidimia chini ya ardhi. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu ule mwendo aliyokuwa akiutembea ulimchukiza Mwenyezi Mungu, na ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaamua kumwangamiza mwanadamu kama huyu. Mtume asema fahuwa yatajaljalu fiha ila yaumil qiyama. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya mwendo. Hii ni ithbati ndugu zangu kwamba yoyote anayetembea mwendo wa kujisikia, anayetembea mwendo wa kujiona, anayetembea mwendo wa kiburi, Mwenyezi Mungu aweza kuipasua ardhi akamdidimiza ndani na maisha yakaendelea kwa Mwenyezi Mungu, hakupungui chochote. Tulizungumza mara kwa mara na tulifasiri katika Ramadhani Mwenyezi Mungu aliposema wala yakhafu uqbaha. Tulisema hii wala yakhafu uqbaha ina mambo mengi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitaka kumwangamiza mja wake haangalii kwamba nikimwangamiza kutatokea nini. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu huangamiza na maisha huendelea, wala hakuna chochote kinachobadilika. Mwingine yoyote ukitaka kumfuta mfanyikazi wako mpaka ufikirie, je, nikimfuta mfanyikazi kuna madhara gani, kuna faida gani kwa kampuni? Kwa Mwenyezi Mungu akitaka kuangamiza huangamiza tu, hana wakati wa kufikiria kwamba nikimwangamiza huyu kuna madhara au kuna manufaa, kwa sababu mambo yote yamemilikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qur'ani yatufundisha namna ya kutembea.
Imetufundisha katika suratu Luqman. Luqman akimuhusia mtoto wake alimwambia mtoto wake, waqsid fi mashyika waghdhudh min sautik. Waqsid fi mashyika, alqasdu ni mwendo wa kati na kati. Maana yake usitembee haraka haraka sana, wala usitembee kwa kujiburuta. Ndiyo maana ya waqsid fi mashyika, kwa sababu ukitembea haraka haraka sana utisho huondoka. Wanazuoni wote wasema sur'atul mashyi tudhhibu bibaha'il mu'min. Mu'min akijizoesha kutembea haraka haraka sana, par par par, ndio mwendo mpaka watu wamemzoea na mwendo huo. Wanazuoni wasema ule mwendo tudhhibu bibaha'il mu'min, huondosha utisho wa mu'min. Lakini pia haina maana ya kwamba kwa kuwa hatembei haraka haraka atembee kwa kujiburuta, kama kwamba ni yule almutamawit, ni mtu ambaye yuwataka kufa. La, Mwenyezi Mungu atuambia kwenye Qur'ani kupitia kwa wasia wa Luqmani kwa mwanawe, waqsid fi mashyika, ukitembea tembea kati na kati, usijiburute kama mtu anayetaka kufa, na wala usitembee haraka haraka mpaka ule utisho ukaondoka. Na hapa ndugu zangu ndilo litakuja swali, tueleze mwendo wa mtume alikuwa akitembea vipi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ukisoma katika vitabu vyote vya sira, ukisoma katika tafsiri ya Imam al-Qurtubi wakati akiuzungumza mwendo wa Mtume Muhammad, asema kana sallallahu alayhi wasallam idha zala zala taqalluan wa yakhtu takaffuan wa yamshi huwaina wa kana dhari'a al-mashi kaannama yanhattu min sababin. Huu ndio mwendo wa Mtume. Wanasema kana idha zala zala taqalluan, Mtume akitembea akiinua mguu, huu mguu huinua kwa nguvu. Ndiyo maana ya kana idha zala zala taqalluan, huu mguu akiuinua Mtume alikuwa akiuinua kwa nguvu. Sifa ya kwanza hii ina maana Mtume akitembea huu mguu hauburuti, la, akiuinua huinua haswa, halafu ndio Mtume auweke mbele. Wakasema wayakhtu takaffuan, na Mtume akitembea kwa nguvu, yuwatembea kwa afia. Mmoja katika wanazuoni wakati akisherehesha haya maneno amepiga mfano, asema yuwatembea kama hawa wanariadha wetu tunaowaona, watu wenye mazoea ya kukimbia. Asema ukimwangalia ule mwendo anaotembea, mwendo wa mtu mwenye afia, asema tuweza tukaufananisha na mwendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na huu ni mfano ameupiga kwamba wayakhtu takaffuan, ni kwamba Mtume akitembea alikuwa akitembea kwa nguvu. Kisha asema pamoja na kuinua miguu na pamoja na kutembea kwa nguvu, wayamshi luhuwaina, lakini mwendo wake ulikuwa una utulivu. Wakana dharia almashi, na Mtume alikuwa akitembea huchukua hatua, yani Mtume akikanyaga hapa, mguu wa pili akikanyaga hakanyagi hapa, yuwakanyaga hapa, akiinua huu akikanyaga hakanyagi hapa. Manake Mtume hatua zake zilikuwa kubwa kubwa. Na ndiyo ukisoma katika kitabu cha Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah, akizungumzia muongozo wa Mtume Muhammad katika kutembea, aleta nusus za masahaba, asema Mtume akitembea zile hatua zake masahaba walikuwa wakikimbia wengine. Nini maana yake? Yani Mtume akichukua hatua hapa na hapa, kuna baadhi ya masahaba hawawezi kuichukua hatua ya Mtume, yambidi sahaba ili amfikie Mtume, Yambidi aongeze mwendo, atembee haraka haraka, wakati Mtume mwendo wake ni wa kawaida, lakini yule sahaba yabidi aongeze mwendo. Masahaba wengine hata wakiongeza mwendo hawamfikii Mtume, yawabidi wao wafanye kama kukimbia, ndio angalau waweze kutembea sawa sawa na nani? Na Bwana Mtume Muhammad. Kwa hivyo hii ni ishara ndugu zangu kwamba Mtume Muhammad hatua zake zilikuwa zikichukua nafasi. Kisha wanasema kaannama yanhattu min sababin, Mtume akitembea ni kama kwamba yuwashuka mlima. Jiangalie wewe wakati ukitembea, ukipanda mlima mwendo wako, na ujiangalie ukitembea kama washuka mlima. Wanasema Mtume akitembea kaannama yanhattu min sabab, ni kama kwamba yuko mahali pa juu, sasa Mtume yuwateremka, namna anavyotembea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Huu ndio mwendo wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na ndiyo mwendo ambao ndugu zangu watukufu wa Islam yatakikana Muislamu ashikamane nao, atembee vile alivyokuwa akitembea Bwana Mtume Muhammad. Mtu asitembee kama kwamba ni mgonjwa, wala mtu asitembee kama kwamba ameiba yuwafukuzwa. Atembee mwendo ambao kwamba ni wastani. Na hii ndiyo tafsiri ya waqsid fi mashyik, na hii ndiyo tafsiri wa ibadur rahmani alladhina yamshuna ala al-ardhi hauna, wakitembea wanatembea kwa utulivu, hawatembei haraka wala hawatembei kwa kujiburuta. Leo ndugu zangu watukufu wa Islam, katika makosa makubwa utakayotuona nao wengi wetu, ima ni mtu yuwatembea mwendo ambao ni wa haraka haraka unaoondosha utisho, au ni mtu yuwatembea mwendo wa mutawawit, kama kwamba yuwatambaa, mwendo ambao kwamba ni madhmum, watukanika wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wale wanaotembea mwendo wa kuthibitisha kwamba wao wana kibri, katika mambo ambayo ni lazima mtu aketi ajiulize, huu mwendo wa kibri ninaotembea nao ni kipi ambacho kwamba chanifanya mimi niwe na kibri mpaka nitembee mwendo huu? Ikiwa watembea mwendo wa kujisikia, watembea mwendo wa kiburi kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa mali na amekupa watoto, basi hakikisha ndugu yangu kwamba haya mali na hawa watoto Mwenyezi Mungu amezungumza kwenye Qur'ani katika suratu Shuara, yauma la yanfa'u malun wala banun. Watoto hawa na mali hii ambayo imekufanya umekuwa na kibri mpaka ukitembea watembea kama ambaye hutokufa, watoto hawa na mali hawatokunufaisha siku ya Kiyama. Ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa elimu, ukiwaangalia watu wote wawaona ni kama mijinga mijinga fulani haielewi, wajiona mwanachuoni ni wewe tu, unaelewa ni wewe. Ikiwa ni hii elimu ndio inayokutatiza, soma kwenye Qur'an. Mwenyezi Mungu amwambia Mtume, wala in shi'na lanadhhabanna billadhi auhaina ilaik. Mwenyezi Mungu amwambia Mtume, tukitaka, yani Mwenyezi Mungu amwambia Mtume, nikitaka naweza nikakuacha siku moja tu umelala, ukiamka asubuhi ile Qur'ani yote niliyompa Jibrili akuletee uliohifadhi, Qur'ani yote nimeitoa, ukaamka huna chochote. Ikiwa mwanadamu yuwajiona mathalan amebadilisha mwendo, yuwatembea mwendo wa kibri kwa sababu yuwajihisi ya kwamba yeye ana nyumba nzuri, ana mavazi mazuri, ana aikumbuke hadithi ya Mtume. Mtume asema, rubba ash'atha aghbara law aqsama ala Allahi la abarra. Yawezekana kuna mwingine unamdharau kwa sababu amevaa matambara, kumbe yule aliyevaa tambara lau atakula kiapo aseme, ya Rabbi, hapa niliposimama sitaondoka mpaka mvua inyeshe, Mwenyezi Mungu ataleta mvua kwa sababu ya kumheshimu yeye.
Ikiwa mwanadamu labda yuwajiona kwamba abadilishe mwendo kwa sababu ana nasaba tukufu, akijiangalia sisi ndio kina fulani, sisi ndio alwatan, sisi sisi sisi, aikumbuke hadithi ya Mtume Muhammad, amwambia binti yake Fatima radhiyallahu ta'ala anha, amwambia mama Fatima, ya Fatima i'mali, mwanangu Fatima fanya amali, fa inni la ughni anki min Allahi shay'a, kwa Mwenyezi Mungu sitakusaidia. Kila mmoja atasaidiwa na amali yake. Haya maneno Mtume amwambia binti yake. Ikiwa kuna mtu ambaye astahiki kuingia peponi kwa sababu babake ni mtukufu, hakuna zaidi ya watoto wa Mtume Muhammad. Lakini Mtume amwambia binti yake Fatima, swali kama watu wengine wanavyoswali, funga kama watu wengine wanavyofunga, usiende siku ya Kiyama wamwambia Mwenyezi Mungu babangu ni mtume. Mtume amwambia fa inni la ughni anki min Allahi shay'a, sitokusaidia kitu mbele ya Mwenyezi Mungu. Na ndiyo hadithi nyingine ya Mtume asema, man abtaa bihi amaluhu lam yusri' bihi nasabu, mtu ambaye kwamba hana amali za kumfanya afike mbele, nasaba yake haiwezi ikamchukua ikampeleka mbele. Lolote ambayo limekufanya ndugu yangu waona ndilo linalokufanya ukawa na kiburi mpaka ukabadilisha mwendo, fikiria zamani kulikuwaje na wewe enda wapi. Ikiwa ni cheo mathalan ndicho kilichokufanya ukawa na kiburi, cheo hichi ulicho nacho kuna watu walikuwa nacho, na lau cheo hicho hakikuondoka kwao kisingelifika kwako. Namna hiyo hiyo kitaondoka kwako, kitakuja kukaliwa na mtu mwingine. Mmoja alimuona Al-Muhallab ibn Abi Sufra, huyu bwana aitwa Abdullah ibn Shikhir. Abdullah ibn Shikhir alimuona Al-Muhallab ibn Abi Sufra, na kila anayesoma tarikhi ya Kiislamu yuwamjua Al-Muhallab na familia ya Al-Muhallab. Ni familia ambayo ni mashujaa wake kwa waume. Ukisoma katika khilafa ya Abdul Malik ibn Marwan utaona namna walivyopigana jihadi na namna walivyokuwa wakishinda, kwa sababu familia yao yajulikana kwa ushujaa. Abdullah ibn Shikhir alimuona huyu bwana Muhallab yuwatembea kwa kujiona, yuwatembea kwa kibri, kifua amekitoa mbele. Al-Muhallab ibn Abi Sufra akamwambia, mwendo gani huu? Mbona watembea hivi? Al-Muhallab akamwambia Abdullah ibn Shikhir, akamwambia, mbona waniuliza, wanijua mimi ni nani? Kama kutaka kujitambulisha kwa cheo chake. Abdullah ibn Shikhir akamwambia, naam, nakujua, nakujua sana. Akamwambia, nieleze mimi ni nani? Akamwambia, anta alladhi awwaluka nutfatun madhira wa akhiruka jifatun qadhira wa bainahuma tahmilu al'adhira. Amwambia, wewe ndiye yule ambaye mwanzo wako kabla hujapatikana, mwanzo wako ni tone la manii lenye kuruka, limeruka kutoka kwa baba likamwingia mama, ndio ukabebwa wewe mimba mpaka ukazaliwa. Awwaluka nutfatun madhira wa akhiruka jifatun qadhira, na mwisho wako kama ninavyojua mwanzo wako ni manii yenye kuruka, na mwisho wako ni jumbi, ni mzoga utakaokuwa na harufu mbaya sana. Wa bainahuma tahmilu al'adhira, na kuanzia uzaliwe mpaka hivi sasa na mpaka ufe, kwenye tumbo lako una choo tele umekibeba. Sasa kiburi hichi ni cha nini? Asili yako ni tone la manii, mwisho wako ni mzoga wenye harufu mbaya, na hapo ulipo kwenye tumbo una choo tele. Hichi kiburi ni cha kitu gani? Hizi ndizo maani ndugu zangu ambazo zamani akili yako inapokutuma utembee kwa kibri, ukiyafikiria maani kama haya utajijua kwamba wewe si chochote wala si lolote mbele ya Mwenyezi Mungu. Tumalizie ndugu zangu na aya ya Mwenyezi Mungu aliposema kuambia wale wanaotembea kwa kibri, kuambia wale ambao wakitembea hutembea kama kwamba hii ardhi labda haiwatoshi.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaambia kwa kumhutubia Mtume. Mwenyezi Mungu asema wala tamshi fil ardi maraha, usitembee katika ardhi kwa kujiona. Kwa nini? Innaka lan takhriqa al-ardha walan tablugha al-jibala tula. Usitembee kwa kibri kwa sababu mambo mawili huyawezi. Innaka lan takhriqa al-ardha, hata ukitembea kwa ardhi huwezi, hata ukitembea kwa kibri huwezi kuitoboa ardhi. Huwezi ukatembea kwa kibri ukikanyaga hii ardhi kwa sababu ya kuogopa wewe unapotembea ardhi ikatoboka, hakuna hiyo. Hata ukatembea kwa kiburi huwezi kuitoboa hii ardhi. Walan tablugha aljibala tula, na hata ukawa mkubwa, hata ukawa mheshimiwa, hata ukawa vipi, huwezi kuwa mrefu ukalifikia jabali. Lakini iangalie jabali na urefu wake na ukubwa wake, jabali lina unyenyekevu mbele ya Mwenyezi Mungu. Iangalie ardhi na ukubwa wake, ina unyenyekevu mbele ya Mwenyezi Mungu. Wewe ambaye ukiitembea ardhi huwezi kuitoboa, hata ukawa mkubwa, urefu wako hauwezi kuwa kama jabali, hakuna dharura ya kutembea kwa kujiona. Ndugu zangu watukufu wa Islam, sifa ya kwanza ya waja wa Mwenyezi Mungu ni wale ambao yamshuna ala al-ardhi hauna, wakitembea kwenye ardhi wanatembea kwa utaratibu, wanatembea kwa ukati na kati. Mwenyezi Mungu akituafikia, katika juma nyingine tutakuja kuzungumza sifa ya pili ya hawa ibadur rahman, wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Mwenyezi Mungu atuafikie kwa haya tuliyozungumza na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.